Naam. Leo nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam zitawaka moto kwa mchezo mkali wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara baina ya Yanga na Azam FC kuanzia saa 2:15 usiku. Wengi wanasema hii ni mechi ya kuwania nafasi ya pili katika ligi kuu, lakini hapa ni mwalika wasemaji ama maafisa habari ama wakuu wa idara za habari na mawasiliano za klabu zote mbili, Thabit Zakaria almaarufu Zaka Zakazi upande wa Azam na Hassan Bumbuli upande wa Dar es Salaam Young Africans, kuzungumza nao kuelekea mechi hiyo ambayo itaonyeshwa live na Azam Sports 1 HD saa 2:15 usiku. Wakubwa, karibuni sana.
Sio wakubwa, mkubwa mmoja na mwingine wa kawaida mmoja. Kwa hiyo ingetakiwa uanze na hivyo pia. Kwa hiyo mkubwa niko, asante kwa kunikaribisha, lakini pia kwa niaba ya bwana mdogo nasema asante sana.
Sawa sawa. Tuanze na mwenyeji Hassan Bumbuli. Hebu niambie vipi maandalizi yenu kuelekea kwenye mechi hii? Hii ni moja kati ya mechi mbili so special hapa. Yanga dhidi ya Simba, Yanga dhidi ya Azam. Hizi ni mechi ambayo hata maandalizi yake yanakuwa tofauti kidogo.
Sisi hatukuwa na maandalizi tofauti sana. Tulikuwa na maandalizi ya kawaida kwa sababu tunakuwa tuna maandalizi ya jumla kuelekea kwenye mchezo, lakini maandalizi ni mazuri sana. Wachezaji wote wako vizuri, wana morali, wana ari, wakikumbuka kwamba sasa hivi tena kiti cha usukani kimeshikwa na mtu mwingine, kwa hiyo wanaongeza ile chachu ya kutaka kupata ushindi kwenye mchezo wa leo ili turudi kwenye nafasi yetu ambayo tumeishika kwa muda mrefu na tunatamani kuishika mpaka mwishoni na au tumedhamiria kuishika mpaka mwishoni. Kwa hiyo tunaamini wenzetu wana hasira sababu baada ya sisi kuwafunga unajua kilichotokea pale, wakafukuzana fukuzana pale, alafu wakaenda wakafungwa fungwa wakatoa sare mpaka baadaye wakaja wakakaa sawa. Kwa hiyo najua wana hasira sana na sisi, lakini uzuri ni kwamba tunawajua vizuri sana Azam wanavyocheza, tunawafuatilia. Wako vizuri kwa kweli, wameimarika, lakini sisi tuko vizuri zaidi kwa maana wachezaji ukiangalia composition iliyopo tangu mechi zile mbili zilizopita mpaka sasa hivi tumejiandaa vizuri sana kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye huu mchezo wa leo.
Kwa matarajio kwa ujumla?
Matarajio ni ushindi, japo kuna kwenye kikosi kuna ingia toka, lakini kuna watu ambao leo hawatakuwepo, lakini naamini ushindi upo kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Na Thabit, kwa upande wenu maandalizi na matarajio kuelekea mechi ya leo usiku?
Kwanza sisi hatujafanya sana maandalizi ya mechi hii kwa sababu utakumbuka tulikuwa na mchezo Dodoma na safari kuja hapa.
Ndio juzi
Kwa hiyo tumefanya tu recovery kwa sababu tumecheza mechi yetu tarehe 22. Hii mechi iko tarehe 25 leo. Maana yake 22, 23 siku ya safari. 24 ndo jana. Sasa hauwezi kufanya maandalizi, unafanya tu recovery. Na kwa sababu tunacheza na timu ambayo iko tisini ya kawaida sana, ndio timu ambayo tunanyanyasa katika ligi hii. Miongoni mwa timu tunayonyanyasa ni Yanga wakifuatiwa na Mwadui na Mbeya City. Ndio timu ambayo tunazifunga sana. Kwa hiyo tunakuja kucheza nao kesho katika mazingira yale yale ya kawaida kama tulivyozoea.
mnacheza leo
Ya leo katika mazingira yale yale ya kawaida.
au kuna mechi nyingine kesho?
Na pana ni kwa sababu tu ya huwa haikai sana akilini mechi kama hii, inakuwa mechi ya kawaida sana, haiwazii sana, ndio maana hata leo
Anasogeza mbele ili apate nafasi ya kujiandaa labda.
Sawa sawa.
unazikosea. Na nikwambie tu Mahmoud, mechi kama hii sisi mara nyingi huwa tunazitumia kujaribisha wachezaji wetu. Hata unavyomwona Aishi Manula mechi yake ya kwanza kucheza mechi na Yanga. Farid Musa yule yuko Yanga, mechi yake ya kwanza kucheza akiwa kwetu. Yaani debut alifanyia na Yanga. Msimu huu tu tayari kwenye Mapinduzi Cup tulimintroduce mchezaji mmoja Emmanuel Kabelege. Na mechi ya leo tunaweza tukaingiza wengine watatu kutoka academy. Kwa sababu hii ni timu ambayo sio tunaifanyia majaribio. Yaani kama tunasema maabara huwa wanakuwa na panya wanampasua kujaribishia wale madaktari wanaojifunzia operation, sio? Wanajaribia kwenye panya kwenye nini? Sasa sisi Yanga ndio timu yetu kuifanyia hivyo. Kwa hiyo tutaifanyia kama hivyo leo pia, tutajibisha vijana wetu wengine watatu wanne hivi ili tuweze kukaa sawa sawa.
Sawa, Hassan Bumbuli, ulizungumzia kuhusu wachezaji kuna ingia toka. Hebu ni wachezaji gani ambao mtawakosa leo kwa sababu zipi?
Ukiachia majeruhi kama Yasin Mustafa na Mapinduzi Balama, na Faisal amerudi, lakini pia tutamkosa Tuisila ambaye pia aliumia kwenye mchezo uliopita kuendelea. Kwa hiyo leo wale wazee wazee pale watakuwa na afueni kidogo pale kwenye ule ukuta wao. Kwa hiyo hawa watatu naamini kwamba hatutakuwa nao, lakini hawa wengine wako sawa sawa. Kwa hiyo naona hiyo ingia toka ni kwa sababu kama winga Tuisila anakosekana, maana yake kuna Ingizo la Faridi pale unaweza anasema mtu kutoka kwao atakuwepo Faridi pale, atakuwepo mtu mwingine ambaye anaweza kuona mwalimu ataona anafaa kuingia pale. Kwa hiyo hiyo ndo nimesema ingia toka nilikuwa namaanisha, lakini otherwise sisi tuko vizuri. Bwana mdogo huyu ana matatizo sana. Anasema wanakuja kufanya majaribio wakati unajua mimi nawaombea heri kwamba wana mtu mmoja anaitwa nani, Moses. Alisajili kwa mbwembwe sana huyo bwana. Unajua ndo mnakuja kuwajaribisha, sio?
Sisi hatumbeba yule.
Karibuni.
Wambwembe wanajulikana maandamano, wale mliowabeba sasa hivi wameweza kuwa wazito.
Karibuni. Tunawakaribisha.
Yaani sasa hivi mnatamani kwamba wale wajinga tuliwabeba waturudishie nguvu zetu.
Sisi nakwambia acha waje kujaribisha. Afu cha moto watakiona. Lakini najua hawajaribishi.
Sio na mara zote tunawajaribisha wao na wadhuru.
Hawajaribishi. Najua.
Yaani so Kimwaga ndio wafanyaje? Mechi yake ya kwanza. Faridi huyu ile mechi ambayo tunawafunga 3-2 pale ule msimu ambao tunakuwa mabingwa. Kwa sababu ubingwa wetu ulianzia pale. Ndio mbio za ubingwa tulianzia pale. Ile mechi Faridi pale alikuwepo Kimwaga, alikuwepo Kevin Friday, na hawa wote waliwazuru katika nyakati tofauti.
Na mwaka huu mtaanzia hapa leo au?
Kwa hiyo ninapozungumza kwamba tunajaribisha, sio kwa maana kwamba tunategemea matokeo mabovu kutoka kwao, kwa sababu hawa vijana ndio wanaitaka sana timu kama hizi, kwamba hii timu hii mimi naiweza hii. Kwa sababu hata watu wengine wanasema tukupange mechi na Dodoma, mimi ndo nataka naweza.
Hivyo wale watoto walioibuka na kuifunga Yanga wako wapi siku hizi? Kuna Kevin Friday yumo, Kevin yuko biashara.
Kevin yuko biashara. Yuko biashara. Kabui nani Faridi ndio yuko Yanga huyo hapo.
Faridi alifunga Yanga? Alifunga siku ya kufunga.
Ule Faridi ya kufunga walofunga kwenye Kevin Friday kwenye mechi ya raundi ya pili.
Nazungumza wale waliofunga, maana namkumbuka Kevin Friday alifunga, Kimwaga alifunga, alafu na mtu mmoja nani mwingine alifunga.
Kimwaga raundi ya kwanza.
Vijana kama watatu au wawili.
Katika watoto walikuwa ni hawa. Ila goli la kwanza Faridi alimkimbiza Mbutute mpaka akataka kutapika kule. Akapiga ile cross Boko nani Kevin na akaipiga ndani afu Boko akafunga dakika ya kwanza tu.
Unajua Mahmud ulizungumza vizuri mwanzoni kabisa
Ndio.
kwamba wakishinda leo wanakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufukuzia kuwa chini ya bingwa. Kwa nadhani hapa amezungumza kwamba mbio zao za ubingwa zilianzia kwetu. Kwa inawezekana wanataka mbio zao za kuwa nafasi ya pili zianzie kwetu leo, lakini bahati mbaya leo wanatukuta sisi tuko katika ango nyingine kabisa.
Wewe unadhani na kudhani ni matumizi ya kichwa chako na akili yako. Sasa mimi siwezi kuzungumzia unavyodhani wewe.
Sawa, Thabiti, Thabiti upande wako hebu niambie, Azam FC merejea siku mbili kutoka Dodoma.
Ila Mahmud anatumika.
Labda hali ya kikosi ikoje? Kuna wachezaji ambao ni wa kawaida wa kikosi cha kwanza hawatakuwepo kwenye mechi ya leo labda kwa sababu yoyote ile?
Ya unasema mechi ya kwanza kikosi cha kwanza maana yake unazungumzia wachezaji wa CD wa ile first team 18 ile ya watakosekana wawili.
Panel ya wachezaji 18 wale.
Atakosekana Emmanuel Charles ambaye yeye ni majeruhi wa muda mrefu, amerudi anafanya mazoezi kidogo lakini bado hajakaa sawa, hayumo kwenye mpango. Lakini pia Frank Domayo aliumia kule Dodoma, pia atakosekana mchezo huu, lakini waliobakia wote wako salama kabisa na ni swala la wakati tu. Na ndio maana nimesema kuna nafasi zao sasa. Hawa kuna vijana wameingia kutoka kwenye academy na Mwenyezi Mungu akiwa mipango yake ikienda vizuri basi watacheza. Watacheza vijana.
Naona nyinyi marafiki mnafahamiana, uzuri ni wanahabari ambao mmefanya kazi kwa pamoja kwa muda mmoja. Sasa mnafahamiana vizuri na wote mmeingia kwenye hizi klabu siku za karibuni. Kwa mnafahamiana. Mimi nikuulize kwanza wewe Hassan. Kwani wewe Azam unaichukulia? Nyinyi Yanga mkikaa kule kambini mnaichukuliaje Azam?
Ni timu nzuri, ni timu kubwa. Tunaichukulia na tunaiheshimu kweli kweli. Lakini kwa sababu tunajua jinsi ya kuwafunga huwa watu babaishi. Na tulikuwa tumeomba labda kishikaji, nimeambiwa na kwa nini tusiandike barua bodi ya ligi tucheze Chamazi pale, yani muwe nyumbani msipate tabu ya kwenda sijui nani, tuje pale. Akaanza kwenye Nilikuwa namwambia angekubali tungeandika.
Mliandika hiyo barua? Kwa hiyo jamaa alikuzuia usiandike barua.
Sasa akasema yeye uwanja wetu una matumizi mengine sijui vitu gani gani. Sasa basi ngoja tuache.
Alichomoa msichezee Chamazi.
Tulikuwa tunataka tukachezee pale pale kwa ndugu zetu kwa wema kabisa.
Eti kwa nini mmekataa kuchezea Chamazi?
Usiamini kila kinachozungumzwa. Wakati mwingine iko hivyo. Kwa hiyo inabaki kwa hivyo tu. Bumbuli anasema kwa sababu kuna watu wanamfuata watamuelewa kwenye hilo na anajua kwa sababu pale amekuja mara mbili wameshinda mara mbili. Kwa hiyo anataka kutengeneza mazingira haya watu wote kule wanaomsikiliza wamwamini. Lakini anachokizungumza ni anadanganya, si kweli. Nasikitika kutumia neno hilo. Ukweli ni kwamba kikanuni tu ina mechi moja nyumbani moja ugenini, na hii mechi safari iko hapa. Labda wamezoea kuandika barua za hivyo kwa sababu kuna mwaka walihamisha Ndanda.
Ndanda ilikuwa mechi kule wakaandika barua kuja huko kwa sababu kuna namna hiyo unajua kutempa na mamlaka labda na vitu kama hivyo, wanaweza kufanya hivyo kwa sababu tumeshaona imetokea mara nyingi. Lakini kwetu sisi hapana, si wataki kucheza na system. As long as mechi imeamuliwa ichezewe uwanja wa Mkapa, tutacheza hapo. Sisi huwa hatuna hizo zingine bla bla.
Kwenu nyinyi Azam mnaichukuliaje Yanga? Yaani kuelekea mechi hii. Nimekusikia unavyozungumza, sawa. Ni timu ambayo nyepesi, mmevuna pointi nyingi.
Unajua kuna vitu viwili, kuna klabu na timu. Sijui kama unaelewa hapa tofauti hivi.
Ndio.
Kama timu Yanga tunachukulia kwa nguvu ndogo sana. Kama klabu tunawaheshimu, wana historia kubwa, wana mashabiki wengi, kuna watu wengi wameingia humo ndani ukizungumza klabu, lakini ukizungumza timu ni timu ndogo sana, tunaiangalia kwa jicho hilo dogo sana. Na mara zote nimezungumza hapa kabla kwamba katika timu ambazo sisi tunaongoza kuzinyanyasa nchi hii, wanaongoza Mbeya City, wanaongoza Mwadui, wanafuata Mbeya City, alafu wanafuata Yanga. Ndio timu ambazo tunazisumbua sana nchi hii.
Kwa Simba mfurukuti.
Sio tufurukuti, tunasumbuana. Yaani tunasumbuana. Ila Yanga wao sisi tunawasumbua tu kila wakati. Yaani hawana chochote kwetu.
Hassan Bumbuli, umemsikia rafiki yako Thabith Zakaria alivyozungumza kwamba nyinyi ni vibonde wao, yani wakifanya wakiconclude matokeo ya mechi baina yenu nyinyi ni vibonde wao. Sasa unawaambiaje mashabiki wa Yanga kuelekea mechi hii ya leo? Washamsikia Zaka na wadhoofisha kwamba wao ni vibonde. Mashabiki si watanyong'onyea namna hii?
Kama angezisema zile takwimu alizosema raundi ya kwanza, walikuwa wanatuzidi mchezo mmoja, si goli moja, ambao nilimwambia pale nikamwambia tunakuja kulilipa pale mbele ya kwa dada zao, wachumba zao, na tukalipa. Kwa hiyo angeweka zile takwimu saizi ingekuwa labda tuko level. Tulilipa. Kwa hiyo tunaanza upya leo. Kwa mashabiki wa Yanga wanajua kwamba tunaanza upya na nini tunakitaka. Na sisi tukiwa tumedhamiria bwana tunakwenda. Unajua achilia mbali kuwa hivi sisi marafiki tunataniana tuna vya kwetu wenyewe kama marafiki tunaongea. Lakini tunapokuja kwenye swala la timu, kwenye swala la club, lazima tuseme ukweli. Sisi tunawaheshimu Azam. Anachokisema huyu anasema tu hapa kujimwambafai. Na hata raundi ya kwanza alisema hivyo hivyo kujimwambafai. Lakini anajua ile hali halisi, hata maandalizi. Ndio maana walitoka usiku kwa usiku huko walikokuwa Dodoma, kwa wasafiri, walitoka usiku kwa usiku kuja huku. Unaona, wapo hapa. Baada tu ya mechi wako Dar es Salaam kujiandaa. Asiweke porojo, sijui tulikusafiri, sijui tukafanya recovery. Amna. Wanajua maandalizi ya mechi ya Yanga inavyokuwa. Na hawa bwana Azam wanapocheza na Yanga, yani mpaka mabosi wote, yani mabosi wote wa Azam wanajua kwamba yani wakaze kuliko wanapocheza na timu zingine. Mimi nakuhakikishia hiyo. Yani Azam akicheza na Yanga wako radhi sijui wapoteze hata nini Yanga isishinde. Lakini wanapocheza na timu zingine wanaweza waka yani kuna ile ya kwamba wanaweza wakazungumza kwamba hiyo hata tunaweza tusiangalie mechi kwa jicho hilo.
Sawa. Sawa.
Lakini hapa anaposema anaidharau Yanga kwamba Yanga timu ya kawaida, maana yake anaogopa
Thabiti, mmetoka kupigwa na Yanga mechi mbili mfululizo, mwapigeni kwenye ligi wakaenda wakapiga kwenye kombe la Mapinduzi.
Mapinduzi.
Kidogo lile mashabiki wenu na mashabiki wa ile timu nyingine ambao wanakuja kwa support kwa hii mcheza na Yanga watakuwa kidogo wanaona bwana hawa Azam sasa hivi kwa Yanga wamelegea. Sasa wanawaambiaje wao?
Kwenye Mapinduzi ndio kule waliweka kitu golini. Ndio kule sio? Ninachowaambia ni kwamba kwanza tucheze mpira. Yale mambo yale sio hayana maana sana, hayawezi kuwasaidia kufika popote. Ile mechi ya Mapinduzi tunakuja pale, gari letu tunataka liingie dressing room, wakasimamisha, wakatoka kina Carlos wakina nani, wakamwaga kuanzia kwenye gari, yani kule ndani wameingia kwenye gari letu, wanamwaga madude gani, sijui wanafanya nini. Ile mambo ya kizamani sana. Ni mambo ambayo nakwambia tu hata hapa bahati nzuri mpata bahati akaa na mimi meza moja hapa. Yale mambo ya kizamani sana, mseme karudia haya wasaidii popote hivi. Matokeo yake ndo haya mnaona sasa hivi tunakwenda mko wapi? Hamna popote ambapo mmefika. Kwa hiyo achaneni na hizo habari. Anyway, wametufunga kule Mapinduzi japo kwa penalty, na wakati mwingine mechi ya penalty hata kwenye kanuni za FIFA huwa inahesabika kama sare na haina maana sana.
Kwa hiyo mshindi huwa anakuwa
Kwa penalty huwa kwenye rekodi huwa inakuwa sare, yani kwenye rekodi.
hapewi taji lolote.
Baada ya pale kama ni mechi ya kuamua bingwa utapewa bingwa wako, lakini kwenye rekodi inabakia kuwa sare. Na wakatufunga mechi moja ya ligi pale Chamazi, ni kweli katika kipindi kibaya sana, kwa sababu unajua si ligi tulianza vizuri sana, lakini tukapoteza mechi na Mtibwa, tukatoka pale wakati wanakuja kutufunga hawa tushafungwa na KMC. Yaani waliifunga timu ambayo iko kwenye kushuka. Na sasa timu yetu inapaa hivi. Na katika mazingira kama haya ndo mazingira mabaya zaidi kwao kukutana na Azam, kwa sababu hata wao wanajua mara zote tunawafunga 4, tunawafunga 3 ngapi, huwa ni mazingira kama haya haya. Labda kama anaweza kama hakuwepo ataanza akaambiwa, kwa sababu kujua nako wakati mwingine kuna kuambiwa.
Kwa hiyo mazingira kama haya ndio yale ambayo sisi tunawapiga Yanga mara nyingi sana, na ndio maana nasema hapana, timu yetu inapokuwa inapaa,
Mazingira ya mvua, au sio?
Niwashukuru sana Thabit na Hassan Bumbuli kwa kuwa nasi asubuhi
timu yetu wakati inapaa huwa inakuwa na vizuri sana.
Sawa, dakika moja, sekunde moja.
ya leo. Ndio. Ndio.
Timu inapaa. Ilishinda, imesare. Inapaa au iko nani? Sisi tumeshinda, tumeshinda, naye anapaa. Brother vipi?
Katika
Angalia
Majibu
yale mazingira ambayo tulikutana mara ya kwanza, namwambia tumetoka kwenye sare kwa sababu tunakutana na hawa, tutoka kwenye sare tukafungwa, alafu ndio kukutana na hawa.
mazingira.
Umeona ilivyokuwa? Lakini sasa hivi timu yetu sisi inakwenda hivi. Tunashinda, tunashinda, tunashinda. Sare mchezo uliopita tumetoa sare, lakini tumekuwa tuko hivi.
Vipi marefa mmeongea nao?
Kwa hiyo tuko katika mazingira mazuri sana.
Lakini
Mimi nafikiri cha msingi Bwana Mahmudu, cha msingi si hata tujue marefa ni kina nani.
marefa mmeongea nao? Nawaulizeni nyinyi, marefa mmeongea nao?
Mimi nafikiri cha msingi watu waje kwa sababu kuna tishio la hali ya hewa.
Ndio.
Lakini kama ambavyo mamlaka zimeendelea kuwasiliana na kutoa taarifa kwamba kasi imepungua na inawezekana lile tishio likawa limeondoka. Kwa hiyo mashabiki wajitokeze kwa wingi, muda ni mzuri sana, saa 2:15 usiku.
Zaka?
Ya, ni muda mzuri, watu wameshapata iftari na mazingira mazuri. Kama hali itakuwa nzuri ya hewa, watu wajitokeze kwa wingi, mashabiki wetu wafike pale wakaone jinsi gani timu yao imebadilika na tunakwenda kumwadabisha mtu.